Dear Christian, all of us, we like to live whole life, but it's very hard to maintain the holiness. Ni kazi kutunza utakatifu kama hujachoshwa na uovu. Hakuna ambacho hakiachiki. Are we together? Hata uongo pia unaachika. Very easy. Mtu ambaye anasema uongo anafika hatua anasema, nimemdanganya hata bango wa kiroho nimemdanganya. Yaani hata wewe nimemdanganya. No, no, I'm so tired. Sababu unafika kwenye level ya uongo mpaka bako wa kiroho unamdanganya. Are we together? Shetani mwenyewe hawezi kumdanganya babako wa kiroho, lakini wewe unamdanganya. Just see you are the way you are anointed. You are anointed, very anointed. Shaka sema, hey, who are you? Mimi fulani, nani? Spirit of Marine, spirit gani? Fulani, king of the coast. Anakuambia king of the coast. Hey, what are you doing? I'm doing 1 2 3 1 2 3. Kwa nini? Huyu umemsababisha matatizo gani? Nimeharibu uchumi, nimefanya hivi. Anakuambia haongopi. Are we together? And na bado ni mtu ni roho inatoka ulimwengu wa nini? Wa giza. Kwa mtumishi wa Mungu inafanya inaongea nini? Lakini wewe unaogopa. As the way you are anointed more than devil. Praise God. Lakini kwa sababu haujachoshwa, praise God, kuwa muongo, praise God. Kwa sababu hiyo roho ya kuongea uongo haujaichoka, praise God, hallelujah. That's why you, hata mimi nikikuhubiria mara ngapi, there's no way you can leave it. Lakini from deep inside my heart, ukisema now uongo wangu umefika mpaka. I'm tired. Change will come in your life if you are tired. If you what? But if you are not tired, it's very hard change to come in your life. Na kama mabadiliko haja kwenye maisha yako, there's no way you can see Jesus in your life. When I say change will follow you, meaning Jesus will dwell in your heart. Because when you turn from bad character to good character, praise God, you attract, praise God, the Spirit of God to dwell in your heart. Are we together? Are we together? And at the end of the day, hata kama unadanganya, know that you are cheating yourself. Because when you lie, you are cheating what? Praise God. I used to have one of my daughter. Nilikuwa niko naye ndani pale nikamuita. Nikamwambia, ulienda sehemu fulani, alikuwa workers. Akaniambia kwa sababu niliona alienda kwa mtu ambaye anajiita mtumishi lakini he is not a servant of God. Akamnywesha mafuta, akampaka sima kwenye masikio, kwenye nini. Kwa hiyo nilikuwa sana alikuwa ni workers. Nikasema hii ni shida. Kwa hiyo nikamwambia umeenda sehemu fulani. Nikamwambia ulikuwa sehemu fulani. Mimi kwa sijaenda. Nilipigiwa tu simu lakini mimi sikuenda. Nikamwangalia. Siku nikamwambia you are attacked. Siku nataka nikuombea, sitaki kukuombea because of lying. Wamekufanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kumwombea anatoka mapepo yanasema tulimwekea hivi, tulimwekea hivi, tulimwekea hivi. Nikasema kwa nidanganya. Oh, samahani, nishindwa kuambia. Nikamwambia yani una tabia hata shetani mwenyewe. Are we together? Yani kuna mtu ambaye akamdanganya. When you lie before prophet, you lie before God. Are we together? So the level to lie before God is a dangerous level. Devil, praise God. Even devil is very hard to lie before God. When you lie before your father, because you lie before what? Know that you lie before God. Yaani unamdanganya Mungu yani. Praise God, hallelujah. Unafanyaje? Yaani shetani mwenyewe hana uwezo wa kumdanganya nani? Do you know it? Ndio maana wakati wa Ayubu alimuuliza, umemuona Ayubu mtumishi wangu? Akasema ndio nimemuona. Umemzingira kwa moto. Alimwambia kweli. Praise God. Alimwambia nini? Alimwambia kweli. Praise God. Anamwambia umemuona? Akusema akujifanya kama sijamuona mimi. Yuko ni wapi unionyeshe? Are we together? Alimwambia no, no, no. Nimemuona mtumishi wako Ayubu. Yeye ni mkamilifu katika njia zangu. Akamwambia hapana. Umemzingira ulinzi, umeweka kila sehemu, umembariki, umemuinua, everything.
Toa huo ulinzi mimi niguse. Anamwambia. Sasa kwa wewe, kwa sababu kama unafika level to lie, praise God. Mbele bako wa kiroho, meaning it's very easy, you are lying before what? God. Shetani ni muongo, wewe unakuwa above what? Devil. That's why all of us, when we sin against God, it's very hard to lie before God. We kneel down with our knees. We confess with our tongue, Father, I've sinned against you, Lord Jesus. You know I've sinned. Nimefanya hivi na hivi na hivi. Nimezini na mtu fulani. I've sinned, God. Have mercy upon me. Praise hallelujah. So the same way, even when your father is asking you something, when you lie, I mean you lie before what? God. And why you lie? Because you are not tired of lying. Lakini mtu ambaye anakuwa amechoka uongo, praise God, hallelujah. Are we together? He will never allow the spirit of lies to control him. Praise God, hallelujah. Are we together? If you are tired of doing evil things, it's very easy to change. Change can come if you are tired. And tiredness make us what? To change completely. Wale wanaotoka hapa wanakwenda sehemu kwa watumishi kwenda kuombea because walikuwa kwa nini? Tired. Praise God, hallelujah. Are we together? It's your time kuangalia ni kipi ambacho unapitia ambacho ni kibaya. Kama kuna kibaya ambacho unapitia, praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Fika mwisho, praise, sema I'm tired. Praise God. Now I need to change. Praise God. I will never sin against God anymore. From today I will never sin against God. I'm so tired of doing evil things. I'm so tired of lying before the Lord. I'm so tired of sinning against God. I'm so tired. Even when you see loss in your company, loss in your business, lazima ufike mwisho. Ufike nini? Ufike mwisho. Lakini kama hujafika mwisho, devil, he will continue to hit you back. Yani mimi, lakini Mungu atanisaidia tu. Babe. Tena. Yani mimi, Mungu, babe. Kesho na babe. Yani jana nilipata hivi, nilipata 10,000 loss. Leo 20,000. Mungu atanisaidia tu. Ha, ha. Praise God, hallelujah. Hawezi shetani akuchezea kiasi hicho. Praise God, hallelujah. Mtu aliyefika mwisho anasema no, no, devil, no, no. I'm so tired. Oh my God, I don't want to see a loss in my company. I don't want to see a loss in my business. I don't want to see a loss in my situation. I don't want to see a loss in my work. I don't want to see a loss in my job. I don't want to see a loss in my farmer. I don't want to see a loss. If you are tired, you say, no, no, I don't want to see loss. Praise God, hallelujah. I don't want. Anasema Sauli alikuwa akimtafuta nani? Mwanapunda. Anamtafuta, anamtafuta. Wakiwa yeye na mjakazi. Akafika tu akamfanyeje? Wamechoka. Praise God, hallelujah. So if you are tired, it's very easy. Praise God, joy to come in your life. It's very easy. Good things to come in your life. It's very easy. Hope to come in your life. If you are tired, it's very easy change to come in your life. Praise God. If you are tired, it's very easy to see Jesus. Tiredness. Alipokuwa Sauli anamtafuta mwanapunda kila sehemu, akafika akachoka. Praise God, hallelujah. Alipochoka ikabidi mjakazi wake amwambie, Bwana, kuna mtu hapa ili eneo ni mwonaji. Praise God, hallelujah. Tungeenda kwake. Praise God, hallelujah. Baada ya kuchoka, praise God, ina maana kwamba light kama angekuwa amechoka, yamkini angeenda sehemu ya mbali zaidi. Praise God. Kumbe sehemu aliyokuwa amechoka ndipo mahali ambapo, praise God, hallelujah, Samuel alikuwa hayuko mbali na hilo eneo. Oh my God. When you are tired, just know God is close to you. When you are tired, just know prophet is close to you. When you are tired, just know blessing is close to you. When you are tired, just know healing is close to you. When you are tired, just know deliverance is close to you. There's no way genuine deliverance from above can come in your life if you're not tired of your disease. Are we together? Are we together? If you're not what? Tired. When you are tired, praise God, hallelujah, you attract, praise God, hallelujah, change or healing, deliverance to come in your life.